Tulia Trust leo imehitimisha mafunzo ya wiki nzima ya uwezeshaji wa mikopo kwa wananchi kiuchumi kupitia wataalamu kutoka CRDB Bank. Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla wilayani Rungwe leo, naibu spika Tulia Ackson amesema wananchi hao wamekuwa nao mwaka mzima kupitia taasisi yake ya Tulia Trust.
Tunahitimisha mafunzo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uwezeshaji mkubwa kabisa wa CRDB Bank ambao ndio walituma wataalamu wao kuja kuwafundisha kina mama na kina baba hawa. Na lengo kubwa la mafunzo haya ni kwamba kwa mwaka mzima wamekuwa wakiwezeshwa na Tulia Trust kwa maana ya kupewa mikopo ili wananchi waweze kuwezeshwa kiuchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka wakati taasisi hii ikianzishwa ilikuwa na malengo mengi, lakini katika mambo matatu hasa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhusu kuinua ama kuuenzi utamaduni wetu. Na kwenye hili tumekuwa tukifanya tamasha la ngoma kwa mwaka jana na mwaka huu pia tumefanya. Kwa hivyo kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, hiki ndicho tunachokamilisha kwa mwaka huu, kwa maana ya kwamba wale ambao wamekuwa wakiwezeshwa kiuchumi leo wote tuko nao hapa, wameshapata mafunzo kwa wiki nzima, na tunaamini mwakani wanapoendelea kuwezeshwa ili waondokane na umaskini, wataweza kufanya kazi kitaalamu zaidi, wanapokopa wataweza kuifanyia vizuri zaidi hiyo mikopo ili watoke hatua moja kwenda nyingine. Kina mama oye! Kina baba oye! Vijana safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wananchi tumekuwa nao kwa mwaka mzima, wamekuwa wakifundishwa na vijana wa Tulia Trust, lakini tukaona ngoja waje watu kutoka sehemu nyingine, maana wakati mwingine nabii hakubariki kwao. Lakini wamekuja wageni, wamesikilizwa, na mimi wakati napita pita huko kusalimu wameniambia kwamba mwaka 2018 unapoanza watakuwa ni watu ambao wamebadilika na hata matumizi ya mikopo yao yatakuwa tofauti, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ni jambo la pili. Lakini pia taasisi ya Tulia Trust inajihusisha na misaada kwa jamii na mingi ambayo hata we mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeshaishuhudia katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa ngoma bado tunafanyia Tukuyu kama sehemu ambayo tumeichagua, japokuwa tunaleta mikoa mingi kuja Tukuyu kushiriki. Kwa upande wa mikopo tumeanzia wilaya ya Rungwe, lakini tutaenda maeneo mengine. Na upande wa misaada kwa jamii, hiyo Tulia Trust inaenda nchi nzima. Kwa hiyo tumeshafika maeneo mengi sana, japokuwa huku kwa upande wa mkoa wa Mbeya pengine watakuwa wamefaidika zaidi kuliko watu wengine.
Pamoja na ufungaji wa mafunzo hayo, naibu spika Tulia Ackson amemweleza mkuu wa mkoa wa Mbeya taasisi yake imeamua kuzipongeza shule zilizofanya vizuri mkoani Mbeya.
Ikiwa ni pamoja na kuwapa zawadi wanafunzi waliofanya vizuri na shule hizo. Kwa upande wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutatoa zawadi kwa shule tatu bora, shule ya kwanza, shule ya pili na shule ya tatu. Kwa upande wa wanafunzi watapewa wanafunzi 10 zawadi, wanafunzi wa kwanza mpaka watano kwa upande wa wavulana na wanafunzi wa kwanza mpaka watano kwa upande wa wasichana. Kwa hivyo hizo ni zawadi za upande wa mkoa. Lakini kwa upande wa wilaya pia tutatoa zawadi kwa shule zilizofanya vizuri, pia kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla wake shule ambazo zitazawadiwa leo ni shule 9, 3 zikiwa ni shule zilizoongoza kimkoa na 6 zikiwa ni shule ambazo zimefanya vizuri wilayani Rungwe. Na kwa ujumla pia wanafunzi watakaozawadiwa leo ni wanafunzi 28, kwa maana ya kwamba wanafunzi 18 kutoka wilaya Rungwe waliofanya vizuri na wanafunzi 10 kutoka mkoani ambao wamefanya vizuri. Hata huku Rungwe ipo shule moja ambayo nadhani watapata zawadi mara mbili. Kwa hiyo utaiona hiyo tofauti, wanapata zawadi ya kimkoa lakini pia wanapata zawadi kiwilaya.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla ameipongeza Tulia Trust Fund kupitia naibu spika Tulia Ackson kwa kuwezesha mafunzo kwa wajasiriamali zaidi ya 1000 kupitia wataalamu wa benki ya CRDB kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Dr. Tulia amewezesha kutoa vyeti na zawadi za fedha taslim kwa shule na wanafunzi 28 waliofanya vizuri kimkoa na kiwilaya katika mtihani wa darasa la 7. Pia amewapongeza washiriki wa mafunzo ya ujasiriamali na kusisitiza mafunzo ni muhimu katika usimamizi wa biashara au miradi mbalimbali yanayoifanya. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya leo alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya kufunga mafunzo ya wajasiriamali zaidi ya 1000 na utoaji tuzo kwa shule na wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7. Pia amempongeza naibu spika Tulia Ackson kwa kutoa misaada mingi anayoitoa katika miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya nje na mkoa wa Mbeya. Pia amewaomba wananchi kushirikiana na serikali kutatua changamoto za elimu ikiwemo vyumba vya madarasa, ujenzi wa hosteli, chakula shuleni na madawati.
Nimesikia hapa kwamba vijana wetu na shule ambazo wamefanya vizuri, fedha zilizotolewa kama motisha ni milioni 6. Sio hela ndogo, ni hela nyingi ambayo nilisema ana binamu zake, ana wajomba zake, ana ndugu zake, angemnunulia hata mmoja wapo atakuta toyo. Umetujengea msingi ambao hawa leo hawatobweteka. Leo wanakwenda form 1, wanajua kuna mashindano, mtihani wa form 2, mtihani wa form 4, mtihani wa form 6. Kwa hiyo watashindana, na hizi shule leo ulizotoa wataendelea kushindana. Aliyeshika nafasi ya kwanza anajua kuna mwenzake anaitaka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo umetujengea msingi mzuri sana, hongera sana na shukrani sana.
Yeah, mimi jina langu naitwa Benson Mwakyusa, mkurugenzi wa benki ya CRDB na pia ni coordinator wa kanda nzima ya nyanda za juu kusini kwa matawi yote ya CRDB. Baada ya Tulia Foundation kuiendea benki ya CRDB kuomba msaada kwa ajili ya kusapoti ya wajasiriamali, mkurugenzi mtendaji Dr. Charles Kimei hakusita kama kawaida yake. Na nadhani unajua kwamba hata Tulia Dancing Festival tuliweza kudhamini, pia kulikuwa na Tulia Marathon tuliweza kudhamini, na hii pia tukusita kudhamini kwa sababu tunajua kabisa kwamba hawa wanaowezeshwa katika ujasiriamali ni wateja wetu wa CRDB na wengine watakuwa wateja wetu wa CRDB, na hasa hata pia watoto wao, wajukuu zao watakuwa pia wateja wa CRDB kwa sababu watakuwa jina la CRDB haliko nani. Katika hizi mada tuliweza kuwezesha katika masomo ya ujasiriamali, ikiwemo hasa namna ya kutunza akiba, namna ya kurejesha mikopo, namna ya kutunza kumbukumbu, namna pia ya kuweza kutumia hizo pesa za mikopo. Kwa hiyo pia lakini tuliweza pia kuuza product yetu ya simu account ambayo hawa wajasiriamali watakuwa wanaweza katika kurejesha ile mikopo, watakuwa wanatumia hiyo simu zao, kwa sababu akaunti yangu ndo simu yangu au simu yangu ndo benki yangu. Kwa hiyo wanatumia katika simu zao katika kurejesha hiyo mikopo. Kwa hiyo pia tuliweza kutoa mafunzo na sisi hatukusita kwa sababu Dr. Tulia ana juhudi za kuinua uchumi wa wananchi wa chini mpaka juu huko. Kwa hiyo hawa graduate basi tunajua watakuja benki kuweza kupata mikopo kwa biashara zaidi.